Waziri wa zamani wa Kilimo Kipruto Arap Kirwa sasa anasema kuwa ni vigumu kwa Kenya kuhakikisha usalama wa chakula, akionya kuhusu uwezo wa Kenya kudhibiti vyakula vya kisaki. Kirwa anayesema haya huku taasisi ya usaama wa kibayolojia nayo ikisema kuwa kila kitu kishwari kwa wao kuhakikisha usalama wa vyakula kisaki, kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Seth Olale.
Kenya ina jumla ya sheria tatu zinazoangazia usalama wa kibayolojia nchini, ikiwemo ile ya kongamano la Cartagena mwaka wa 2003, mikakati iliyowekwa mwaka wa 2006 na vilevile sheria ya mwaka wa 2009 iliyobuni taasisi ya usalama wa kibayolojia nchini NBA.
And the principle is to ensure safety, and not only to ensure, also to assure.
Hata hivyo, kulingana na aliyekuwa waziri wa kilimo enzi za rais mstaafu mwenda zake Mwai Kibaki, Kipruto Arap Kirwa, sheria zilizopo haziwezi hakikishia Wakenya usalama wa kibayolojia nchini.
Given the fact that we as Kenyans have so many products in the market now, whether it is alcohol, whether it is foodstuff, or whatever it is, that is already adulterated by unscrupulous businessmen. GMO is not going to be different.
We have always been doing random surveillance, picking stuff from shelves of supermarkets and checking those that are of areas where it has been suspected to be producing GM products. But that was a requirement with a ban. Now, when the ban is lifted, what we need to do is, because we have a comprehensive monitoring and surveillance framework.
Mbali na halmashauri ya ukadiriaji ubora wa bidhaa KEBS, taasisi nyingine za usalama wa kibayolojia ni idara ya afya ya umma, idara ya huduma za mifugo, halmashauri ya ubora wa bidhaa, huduma ya afya ya mifugo KEPHIS, taasisi ya haki miliki KIPI, idara ya huduma kwa wanyamapori KWS, bodi ya kudhibiti wadudu wa mimea pamoja na halmashauri ya usimamizi wa mazingira NEMA. Kulingana na kanuni za usalama wa kibayolojia, ni sharti kuhakikisha kuwa utafiti wa kisaki unafanywa kwa njia sawa, usalama unafanywa katika mazingira bora, upanzi wa mimea kisaki ni salama kwa binadamu na mazingira, na usafirishaji salama wa bidhaa za kisaki. Aidha, ukiukaji wa sheria zinazoangazia usalama wa kibayolojia unagharimu faini ya shilingi milioni 10 ama kifungo cha zaidi ya miaka 3 ama zote mbili. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.